Ilikuwa ni mechi nzuri na tufanye hivi mara kwa mara katika aina tofauti. Labda waliooa na wasiooa, siku nyingine tuje katika staili nyingine, lakini ya kiuandishi. Umeelewa eh? Ya kiuandishi wanaweza wakawa waandishi labda wa Manchester, Arsenal, nani. Ni hiyo, yani ndio nani yangu. Lakini watu wafanye sana mazoezi.
Kikubwa unachojaribu kuwaeleza watazamaji wa Ayo TV ni kwamba tungeweza kupata burudani kubwa zaidi kama watu wangekuwa wana tabia ya kufanya mazoezi.
Exactly. Na walotufurahisha hao ni wale ambao walikuwa wanafanya sana mazoezi nyumbani. Wako fiti, unaelewa eh? Wale ndio walikuwa wanatufurahisha. Na tuna timu ya waandishi wa habari pale ya TASWA, tunafanya mazoezi ustawi wa jamii, wakati mwingine shule ya bora kila Jumamosi asubuhi. Kwa hiyo wao wanakuja.
Tuachane na ile kusema mpira ni kama baiskeli, ukiujua umeujua.
Hakuna kitu hicho, hakuna kitu hicho. Messi mwenyewe anafanya mazoezi kwa nguvu. Lakini tumeona wachezaji waenda wazimu kabisa. Haji, njoo. Unasikia? Tumeona wachezaji wengi waenda wazimu kabisa, hawana akili hata moja.
Kama nani? Kama nani?
Wengi Ambangile.
Kama George Ambangile na mwingine nani? Tuko pia na Haji Manara hapa, amealikwa na Edo Kumwembe.
Walikuwa nini?
Haji Manara, tunaomba utuambie tu kwa kifupi umeonaje huo mchezo na alafu baada ya hapo mueleze
Refa anawabeba.
Refa anawabeba nani?
Anawabeba waliooa.
Ukijaribu kumaanisha kwamba wewe upo timu ya wasiooa.
Nazungumzia ukweli. Mimi niko sasa, mimi nitakaje timu ya waliooa? Watu wanaishi kama funza bana. Time ya kurudi unapangiwa. Mimi nataka kupangiwa time ya kurudi.
Kwa kifupi, mchezaji gani amekufurahisha zaidi kwenye mechi ya leo?
Juma Ayo anakuwa na national team. Nilikuwa naongea na mkurugenzi wa ufundi pale, Oscar, nampeleka national team. Hatari sana Juma Ayo.
Juma Ayo anakwenda national team.